We, kumbe Mosiria ameenda na akaunti ya Cindy. Akaunti ya Cindy usikii imeenda Mosiria, kumbe ya joke. Kumbe serikali iko na mkono mrefu cha huko elo. Mimi ndo leo ndo nimejua hiyo. Yaani 600K, yani riziki mboka ya Cindy imeenda hivyo. Kwani hamjui Cindy ako na area, nyinyi mnabeba akaunti ya Cindy hivyo? Wa?
Nyinyi mnacheza, mwache ujinga bwana. Ambieni Cindy, mimi napendaga mtu hata Kolo akiambiwa ukweli ni ukweli, itawahi msaidia. Those are the same thing niliambia huyu Chichi. Nikaambia Chichi, Chichi hauwezi kuwa na kiburi kama wewe ni msichana hauna pesa, hauna mwelekeo, hauna strong financial background hata kwa familia, hauna anything, hauna hata akili, hauna masomo ya maana, pepa uko nayo ni birth certificate na ati uko na kiburi. Uko na kiburi, jiji kiburi kule. Unapeleka kiburi wapi? Tell somebody the truth. Wacha kuchukie. Wacha kuchu. Kwani mimi udu? Hawa wanaichukianga juu ya nini? I tell them the truth. Ambie mtu ukweli. Hata Anani rafiki yangu na mambo yangu kweli anarudi tunaelewana. Ambie mtu ukweli. Cindy alifanya vibaya sana. Wewe mtu amekuambia Cindy, umejua TikTokers tuko na ujinga, unatumia mtu barua ya lawyer, akina Mali Safi. Ni venye wajapata watakufinyilia hivi, watastuka siku moja. Akina Mali Safi, Mali Safi juzi Mary Musyoka amemtumia barua ya lawyer hapa. Amekuja kuandika barua TikTok. Eh, wewe sijui wewe sijui DCI bandia sijui wewe unaanza kutusia ni authority. Ni ile tu mtu ajai pate mtu anakufinya hivi. Ha! Ha! Hata TikTokers waseme nini? Bwana nyinyi. Guys, watu waheshimu sheria. If as a person who has been in this issue before, nimeshikwa 19 times since I became an adult. Ushago nimeshikwa mara 11. Hapa Nairobi nimeshikwa mara 8. Na nimeenda paka maximum prison. Na sisi nimeua mtu ama nimekuwa ni mtu, hapana. Vitu ndogo ndogo tu. Hizi vitu ndogo ndogo za online, hizi vitu ndogo ndogo za kiani yangu, si ati nimeua mtu. Hata nimekuwa ni mtu ah. Ni vitu ndogo ndogo tu. Sawa? So watu waheshimu sheria. Ukisikia nabenga mtu, hakuna kitu ya maana kama freedom. Wacha ushikwe upelekwe Ndasolere ndio utajua freedom ni nini. Siku hizi police station za Kenya ni safi. You know one police officer who will just give you a blanket there to ujifunike ama atakuletea chai kwa dirisha. So unafikiria police station is better. That is why unatokana na mtu TikTok, at the end of the day utatoka police station. Wacha upelekwe kwa jela ndio utajua. Ifike pahali you have no otherwise. Court ndio Mungu yako. Utatoroka mbio. Utatoroka mbio. TikTokers tuko na ujinga sana. Tuko na ujinga sana.
Nyumbani.
Ni nini imefanyika?
Habari yako? Habari yako?
Poa.
Unaweza nisaidia tupeleke msichana pale kwa polisi? Aki nisaidike, mimi ni mjamzito. Hataki kwenda na gari ingine, anataka aende na hizi gari. Sasa amerukwa kichwa, alikuwa ameandikwa barua ya madhara, hata amerarua sahi.
So amerukwa kichwa.
Eh, lakini si ule ati wa kuchapa mtu.
Sasa sasa mimi ni daktari watu wamerukwa kichwa ama mbona mbona umekuja hapa?
Ah, nimempeleka Mama Lucy tukapewa transfer.
Ah. Wapi?
Sasa transfer sina venye nampeleka, ndo nimeambiwa nikienda hapo police station nitasaidiwa.
Police station ya wapi?
Hii iko hapa, hii mambo hapa kuna ya chief.
Siko hapa, umpeleke tu hapa.
Sasa hawezi kubali kwenda. Unaona anakatalia gari kama hii ndiyo anataka Eh,
Oh, anakatalia? Wacha wewe ndio ulale. Huyu mtu ukimwacha alale nje siku moja akili itarudi sawa.
Natoka Utawala.
Haina shida.
Siwezi mwacha. Watu wake watanifuata.
Wacha nikwambie, wacha nyamaza, nyamaza. Mimi nilikuwa mwenda wazimu before. Sawa? Mtu kama huyo achana na yeye. Akilala nje siku moja atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Yeah. Atakuwa sawa. Mimi nitoe gari yangu nipeleke mtu hapo. Waseme nimewarape. Do you know what a rape case? Unaona wameenda hata bila kuniongelesha. We. Mimi sikwangi mjinga Kenya. Wakenya wajinga waliisha. Unaweza beba tu hivi we, Kolo mimi ni Msamaria wema. Haki mimi nasaidianga watu. Ah, tuendeni kaeni tuende, wacha niweke reverse. Ah, na gari gani iko nyuma? Ukiwa tu katikati ya barabara hivi wanapiga nduru wote. Umewa abduct ama ati umewa najisi. We. Wajinga waliisha Kenya bwana. Siwezi wapeleka. Amwache hapo nje atakuwa soba wakifika asubuhi. Mwende wazimu gani? Mwende wazimu gani anaongea na mimi? Ai. Hapa Kenya kila mtu anatafuta pesa na mtu mwingine. Kila mtu anatafuta pesa na mtu mwingine. Si unaona venye wameenda peke yao, hata sijawafukuza. Wameenda. Wanafikiria mimi ni mjinga. Niliwacha ujinga ushago. Yeah.
Mtu anaambiwa Cindy umefanya vibaya. Geoffrey Mosiria, I'm sorry, aki nilikuwa nimekunywa pombe, naomba msamaha Geoffrey Mosiria, sitawahi rudia, ni pombe tu nilikuwa nimekunywa, nilikuwa nimekunywa pombe na nilikuwa na nyege. Geoffrey Mosiria pole, hata hiyo video nimedelete, pole sana Geoffrey Mosiria. Ah, unaenda kudanganya hivyo. Hey, you see guys, hakuna kitu mzuri kama a sign of remorse. Hakuna kitu kolo wewe uko na nini? Wacha nikuonyeshe niko na nini. Niko na power ya kukublock na utoke kwa live yangu na udisappear. That is how powerful I am as of now. Yeah, si hata wewe umeona niko na kitu sasa. Eh, bwana kama una nani watch? Umeanguka kwa live ya nani? Mali safi ama? Ha? Hey, wewe hapo hapo usicomment ujinga. Hey. Wan chuny minoae. Kik item comment wapier guok kai. Utakula block uende mbali. We don't care about you here. I don't care completely. Sawa? We cheka ama tu, yani let us have fun. Okay? Usilete standard zako hapa. Kila mtu kuna depression. Ni venye yangu sijakufungukia. Sawa? Olundumera. Unajifanya fala. I'm sorry Geoffrey Mosiria, I'm sorry. Hata mimi juzi mbona niliapologize hapa nikaondolewa kesi. Ile ilikuwa kesi serious. Kwanza kesi ya watoto ni serious. Nilijifanya fala nikikato. Sawa? Unajifanya fala. Juu kuna vitu zingine huwezi manage. Kiburi saidiangi mtu. Guys, hakuna mtu wako na kiburi kuniliko. Bwana nyinyi mjui kiburi. Uliza mama yangu, baba yangu, ndugu zangu. Ah, mimi siku hizi nimekaa nimetu bro, I used to be tough headed. Ah, nyinyi hakuna kiburi mko nayo hapa TikTokers. Ni pesa za watu za mfuko za watu mnategemea mko na kiburi. Ukienda kuolo siku hizi ananyenyekea. Bro, nilikuanga moto kotea mbali. Ai. Mimi nilikuwa naambia askari kuja nishike niko kwetu hapo kwa boma. Anakuja na anishika na hivyo hivyo. Kiburi saidii mtu yoyote. Cindy, wakati ulisikia Geoffrey Mosiria amekutaja na unajua vizuri ni makosa, ungenyenyekea dada yangu. Unajifanya tu aje? Geoffrey Mosiria, I'm sorry, yesterday nilikuwa nimekunywa pombe, lakini I'm sorry. Nilikuwa nimelewa Geoffrey Mosiria. Venye unalianga. Ibe ndo mariek. Sawa? Hiyo inaitwanga damage control haraka haraka. Wewe Geoffrey Mosiria na kucall out ipe kupieri unaanza ku address Geoffrey Mosiria ati bedroom yako nikia. Cindy kuna nini?
Eh? Hizi haga Geoffrey Mosiria unazitaka, si ndio? Najua hizi haga, hii hata bedroom huwezi afford. You can't afford. My bedroom is almost 300,000. Na sijamaliza kutengeneza. This bedroom cost 300,000 and above. You can't afford it. So let my life be. Usiniambie ambe anyako, anyaluo mounga. Janeko, janeko chiro. Kila soko iwezi kosa wazimu. Geoffrey Mosiria unaniona vizuri? Unaweza nicheki. Hii bedroom hata hujawahi lala. Sawa, you have never, even your entire life, hujawahi hata onja bedroom kama hii. Hii inatoshana na kina nyumba ya Mkamba. Hii bedroom yangu tu inatoshana na zile nyumba unaendanga kwa kina Mkamba. Hata huyu mwenye unaenda kuniaddress kwa platform yake anaitwa nani? Huyo dem anaitwa huyu mwenye huyo mjaka mfine. Haezi afford hii bedroom. Mnalala kwa zile vitu zingine zenye sijui zinakaa aje. Geoffrey Mosiria, my bedroom can pay your rent. Sawa? Hii bedroom inaweza lipa rent yako mara 20. Stop addressing me. Eh? Eh? Hii bedroom inaweza. Hii TV peke yake nilinunua 85,000. Hii kitu 43 inches. I buy it 53,000 LG. Make ni LG. Unaiona kitu na watch kwa bedroom. Eh? We mwanaume, hii peke yake ni 80,000, kitanda ni 120. Can pay your rent 10 times. So stop addressing me, Omera. Alafu mi si mama yako. Uniite mama, usinione nimenona kwa hii TikTok. Sasa unaniita mama ati watoto wangu wana watch. Mtoto wangu bado anatumia toy. My son is using toy. Anatumia ile toy ndogo yenye haiwezi ingia hata TikTok app. Hiwezi download app. But when the right time come, nitakalisha mtoto wangu chini, Geoffrey Mosiria, when the right times comes, Mosiria, let me tell you, nitakalisha JJ chini. Mi naitwa Mama JJ. Anything for me, anything for my son. Nitaweka JJ chini na nimwambie, "Hi JJ, how are you my love? I'm good. Baby, mi nilikuwa nauza kuma, imekuweka hapa. Babe, mi nilikuwa natombwa live. Mtu asikuambie kitu. Kama mwenye ananitomba ndio anini." So Geoffrey Mosiria, let my life be. You cannot afford my life. Na hii ujinga yangu yenye na Obi nashainiita mara ngapi kwa TV yake nimekosa kuenda. Do you think I'm that cheap I can waste my time for anything? Geoffrey Mosiria, let me be. You can't afford my life. Sawa, wenye una hang out nayo wote naweza walipia rent wote. House tour. By the way, wacha nimpe house tour huyo Geoffrey Mosiria. Anadhani tu mimi ni mtu wa hivi hivi. Si ndio? Geoffrey Mosiria, before you reach to my bedroom, that bedroom, this is the stairs. This is my son's bedroom. Ah, let's go. Mosiria, unaishi kwa nyumba kama hii? Ama unaongea ati yako msafi? Kwa nakanga mchafu. Look at it. You step in. Mosiria, see my life. Mimi si hao wajinga wenye unawaadress. Mi ni Mjaluo. I am a Luo lady. Nyithindo gi nowe gik moko e kom ka. Wagol agol mos mos owada. Kik unena nywandora. An ok anywandraga. My living room. Na sina mtu by the way Mosiria. Nilikuambia naweza kukuweka. Naweza kukuweka Mosiria. This is my living room Mosiria. TV niko nayo ya hii ni 75 inches. Mosiria, tuko dining table. Ndio hiyo. Una address Mjaluo. This is my hall. My dining table. Sawa. Hii ni dining table yangu. Geoffrey Mosiria, ukiaddress mtu kik une Olwenda uchak wach ni ya nini? Ni anywandora. Geoffrey Mosiria, hii ni jikoni yangu. Unaweza afford hii jikoni? Eh? Can you afford it? Jikoni yako inakaa hivi. Hii ni fridge tu. Ni venye sijaijaza. It's a fridge. So usiniangalie hapo uanze kuniaddress. Olwenda ng'eny nyarayugi. Olwenda ng'eny ahinya. Wazumnu gi chien. Olwenda kik goya noma. Ichak wacho ni mnaona kwenye kuuza kuma imenifikisha. Geoffrey Mosiria, Mosiria ni kuche. This is my kaki. This is my kaki. Mosiria, before you address me, let me show you something. This is a compound that I'm living in. People are sleeping. Geoffrey Mosiria, hii ni nini? What is this? What is this? Eh? What is this? Geoffrey Mosiria, what is this? Hii ni nini? Eh? Usiwahi ni address. Don't you ever try to address me. I own this. I own this. I own this. Mine. Very new. Very, very new. Mosiria. Girlfriend. Wacha niende. Nisipige kelele, watu wamelala. Hii ni geti ya kwanza. Before ufike kwangu kuna geti zingine. Nonsense. Watu wamelala. Geoffrey Mosiria, before ni address ni rental and soon nitakuwa nimenunua yangu.
Yenye imeniita jina. Yenye imeniita jina. Wewe unakuja hapa kuniaddress. Kwanza nilikufollowia nini? Umbwa hii. Toka hapa mwenye punda. So, Omera, Geoffrey, angalianga wenye una nini nayo. Unaona hiyo drama nafanya hapa TikTok? Hata gavana mwenyewe nimemshinda na salary. Huwezi ni compare hata na MCA. Ask my boyfriend.
Cindy, do you know how people are living well outside here? Cosma, Oh, ushachukua?
Yes. Eh, sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mnafungua shule when?
Next week on me and on Monday usiku.
Monday. Aya, utanitafuta hii weekend ama hata kesho.
Sawa sawa.
Nitakupea pocket money, sawa? Haya. Huyu mtoto wa sister yangu wa Ugenya High School. Sawa? Unakuwa mtu mwenyewe unaelewa. Si, sasa kutukana Mosiria ilikuwa na shida sina. Kwa hiyo ulikuwa spectator. Guys, hamuelewi. Kuna kitu hamuelewi. Sawa sawa. Hebu kidogo ni block chokora ingine hapa. Hii kinaitwa nini? Turu 496 kuma ya mama yako yenye imeoza. Yeah, that is how powerful I can be. Enda za uniwatch na sudo. Mi huwezi niuzia. Huwezi ninga uoga. Kama mnafikiria hamjaona kitu Geoffrey Mosiria amepost. Hamjaona kitu Geoffrey Mosiria amepost? Hamjaona? Geoffrey Mosiria one call away. Communication Authority of Kenya. Hivi tu, hivi hii account haitakaa hata dakika moja. Nyinyi mnajifanya hapa TikTok hamjui sheria bwana. Ukiona sisi tumenyenyekea tunajifanya watoto wadogo nafikiria sisi tunaogopa sheria. Sheria ni msumeno, my friend. Geoffrey Mosiria ako na power. Anaambia tu Communication Authority of Kenya, how are you? Tafuta TikTok account inaitwa Cindy Babe ATF. Hivyo hakuna hata anything na hakuna kitu tunaweza fanya. Nini kiongea hapa ni Cindy ubaya Cindy huwezi muadvise. Kwanza ukiwa rafiki yako anakuonanga chokora. Ukiwa hauna hari anakuonanga chokora. Ukiwa hauna two bedroom anakuonanga chokora. Ukiwa hauna maisha ya maana anakuonanga chokora. Utamwambia? Kila mtu akule kiburi yake. Mimi siwezi support ujinga. Cindy ni wale wanadharau watu TikTok kukufa. Anakudharau kama kitu kingine. Umejua kuna kitu inaniuma sana. Hii TikTok, hizi pesa za tap tap na hizi gari kila mtu anaendesha. Watu wanafikiria they are rich. Watu wanafikiria wengine wanafaa kuwa wanatembelewa juu ya kichwa. Wengine wanafaa kuwa wanawaokota takataka. Wengine just because mtu anakaa Utawala na gari ya 2 million, 2.4 million. Umeona maisha watu naishi hapa nje? Hai. Kuna mtu ana own nyumba ya 250 million nyumba. Hiyo ni nyumba peke yake ana own. You see, I don't know, because tunadharau comment section is only because hawezi fungua kamera. Hapa comment section watu wako na pesa bwana. People are rich, rich here. Kuna mtu akikuja hapa akafungua live hivi, watu wataanguka chini. Watu wataanguka chini. It is only because mtu amenunua kitanda ya 40,000. Comment section life imewazoesha. Comment section ndio imefanya wafikirie kuna pesa. Wow, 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 wow. Wow, wow, chitukbuk. Mna wow mpaka vitu za less than 100,000. Ni wow, wow. Wewe unaishi vizuri? Nyinyi mnajua watu wanaishi vizuri kweli? Mumetembea Nairobi? Mumetembea Nairobi? Wewe unacheza bwana. Umetembea Nairobi? Mumekuwa na marafiki wako na pesa? So I miss, hakuna video imeniuma eti Cindy anatusi Geoffrey Mosiria ati hii bedroom yangu peke yake. Bedroom gani? Bedroom gani? Hii mentality sisi TikTokers tu, we need counseling. Because tumezoea kutukana comment section, tunafikiria tunaweza tusi mtu yote hata kwa serikali. Because tumezoea kwa abuse comment section wenye wana power, wenye wanaweza tusaidia. Hebu endeni Karen Thome huku Thome, hizi estate za these posh estates. Uone compound ya mtu kwanza ujue ni milioni ngapi. Compound. Wacha kwako kwa nyumba, wewe unakaa kwa cube hapo umejisonda. Enda uone kiti inalala nje kwa boma ya mtu. Nyinyi mnacheza bwana. You guys joke a lot on TikTok hapa. Just because comment section imewa enable. Juu unakaa Utawala, you think you are living. Bro. Eh? Hey.
Sitaongea mingi na sionei mutu na sichukii mutu.
But again, the friends you keep around, they can either help you or show you the direction that you are taking and whatever you are doing. Hii si chambi mutu, I'm just saying whatever is there. Sawa sawa, na mi siendangi mambo ya chai. Watu wa chai nyinyi mnajua watu wenye wanaserve chai hapa TikTok. Now, juzi Cindy walikuwa wanadinyana live. Na wakidinyana live, her friends were there watching it.
Nimechoka.
Wakimpatia psych. Nyinyi mnajua ma friends wake wenye walikuwa kwa hiyo live wakiwatch akifanya hizo vitu. Me, I was not there. Nilikutana tu na video ilikuwa recorded kwa hao watu wenye wana recording kuserve chai pia. So nikakutana na video Cindy walikuwa wanadinyana na chali yake live, but her friends, her close friends walikuwa pale, nyi wenyewe mnawajua, hizo video ziko tu hapa hivi. Now Cindy tena akamaliza kufanya hiyo maneno, Mosiria akamcaution. When Mosiria cautioned her, yeye akafungua live akaanza kutusi Mosiria. Ametukana Mosiria, ametusi Mosiria, na tena mabeste wake pia walikuwa kwa hiyo live. Badala umwambie wachana naye, wacha kutusiana, whatever you did was bad. They don't do it. Walinyamaza, wakamwacha tu, wakampsych pia, akatusiana. Now yesterday on my live, nakumbuka nikiambia watu Cindy anaenda kufungiwa account. It is just only one phone call kwa somebody that I know, na hiyo account itafungwa. Watu wakaanza kuniambia oh, nini nini nini, si ati nasherekea, hapana, but I had said it. Unasikia? Because whatever she was doing, it was bad. Hii account yake ndio hii ishafungwa na imeenda. So Cindy account yake imebaniwa. And imebaniwa kwa nini? People who are close to her, the people who are calling themselves that her friend, ndio walimumotivate, ndio walimuencourage kufanya hiyo upuzi. Wangemkataza. Hata wakati alianza kutusiana, kutusi Mosiria nini nini, no, wangemkataza because whatever action she was doing enyewe it was bad. Huwezi enda kwa TikTok live na uende live mkidinyana na mtu wako, that is bad. Sawa sawa, that is so bad. Angefanya nini? Angelenga tu hiyo story. But now since alisema ati hatafanyiwa kitu na hawamwezi, the account is that. Account is gone. Now, let me tell you something about TikTok live. Ukiwa TikTok live, your video once you make it, evidence inapatikana. And once the evidence imepatikana, because kutoka mtu ukifanya live inakaa, I think it is 30 days. I think it is 30 days. If not 30 days, it is 1 week. Ndio inapotea. Wewe unaweza kuwa umefikiria ume end live yako, yes ume end. Ndio sababu unaonanga after umemaliza live kuna unaweza post whatever was happening in your life because it is recorded. So wata review tu footage. Unasikia? Wata review tu footage na waone nini yenyewe ilikuwa inaendelea. Because maybe hawakuwa macho ama nini, si ndio? Because ni AI, saa zingine unaekanga hiyo AI. But wataenda sasa weke kitu na wai scrutinize na ndani. I think it takes 1 week. Unasikia? You can rewatch it for 1 week. If it is not 1 week, in 30 days, and then itakuwa deleted sasa. So hiyo ni kitu tu walienda tu na waangalie na wajue nini nini mambo venye imeenda. So account ya Cindy is gone. Na alikuwa anakaribia 1 million followers. Juu tu ya upuzi. And juu tu pia ya friends wenye wangemwambia. They were there laughing, enjoying it. So account ya Cindy, it's gone. Na nilisema jana kwa live, it will just take one phone call. Hiyo simu, hiyo account itafungwa. And I said it. Kuna tu simu tu moja itapigwa mahali, and I know the place where hiyo simu ilipigwa na hiyo account imefungwa. I said it. Hapa online tunaongeanga vitu, tunapost vitu, tunaenda live, but kuna vitu zingine weka, wachana nazo. Hizi vitu kila mtu anafanya. Usionyeshe watu sasa wewe ndio unajua kufanya uilete kwa kamera. Ukitaka hiyo enda hiyo nini OnlyFans, but not TikTok, because OnlyFans hiyo iko restricted na iko very private. So there it is better. Ama uende Telegram huko, but TikTok haiwezi, hawezi kubali, because TikTok watoto wanaingia hata watoto 13 years. Najua kuna class ya TikTok. TikTok iko na stages. Kuna ya over 18 na kuna ya 13 years kids. So hawezi kubali. Know your friends.
I'm just a young lady who has a 9 years son. I'm Just a woman who has struggled with life, Mosiria. I wish ungekuwa kwa life yangu mapema unirescue when I was still young, when I was paying my school fee alone, when no one knows about me. But deep down, find a place on your heart and forgive me. Account imeshaenda, imeshaenda, kuna kitu nitafanya. Mimi hata niliiba ng'ombe, niliiba hadi ng'ombe nikienda shule. Si niliiba ng'ombe. Mimi hadi mamangu alikataa kunilipia fee. I have a childhood trauma. Si hata sahi. I have a childhood trauma. You don't know me, baby. You don't know when I trended. Mimi niko na childhood trauma. Nilianza kujifunza shule, nilianza kujilipia school fee nikiwa class 5. Hizo trauma tu peke yake. I respect you kama msomi. My dream was to be a nurse. My dream was to be a police officer. My dream was to be a traffic police officer. That was my dream, but I didn't achieve it. I was to be US Army. But ni nini? Ni kuuza kuma. Dream yangu imeniweka kwa kuuza kuma. Nitadu nini Mosiria? Dream yangu ni kuuza kuma tu. I have to accept myself because I don't have knowledge. I didn't have any good job. But kuma yangu imenisaidia. Mosiria, ndio maana siwezi kukupima na kuma yangu. Siwezi pima Mosiria na kuma yangu. Hata Mosiria usome mpaka ufike parliament. Siwezi kukupima na kuma. Hii kuma imenisaidia sana. Na kama unataka kunisaidia Mosiria, nipatie MP ama women representative. Mniweke nikuwe women rep. Mosiria, ukinipea hiyo kazi nitakuheshimu. That is my dream now because huwezi niambia niko na Harrier naenda kukaa waiter. How? Ufueli yenye nitakuwa naenda nao na kurudi. I am so sorry, baby. Mosiria baby, I am sorry. Mosiria, wameniingiza kwa chupa. Mosiria, kuna wamama wananiingiza kwa chupa. Mimi nilizaokoka Yesu ni Bwana. Mpaka nikasema I am born again in Christ. I give my life to Christ. But kuna wamama hapa TikTok watakangi kuona naendelea. Wameniweka kwa chupa. Wakiona tu na progress tu kidogo wamenifinya. Enda ukadinywe live. Mi sijawahi dinywa live tangu nizaliwe. Mosiria nisamee. Mayo. Mosiria nimekubali, you are the OG. Nimekubali Mosiria. You are the OG. We ni waziri wa katibu mkuu katika mazingira yetu. Katibu mkuu wa mazingira yetu. Nimeinua mikono. Is apology accepted? We pia Mdinyi kuja hapa uombe apology. Mdinyi, mi sikujidinya peke yangu. Mdinyi kuja hapa. Mdinyi, Mdinyi, Mdinyi kuja uombe Mosiria msamaha.
Nitamuomba kesho.
Mdinyi omba msamaha.
Nitamuomba kesho.
No, no, Mdinyi. Mdinyi omba. Mi nilijidinya peke yangu.
Mudinyi lazima aombe msamaha. Eh.
Nitamuomba kesho. I'll do a video. A very
Not a video. I just need your voice because hiyo siku nikimon, si wewe ndio ulikuwa unafanya ni mon. Ni Ah, kuna kuja hapa.
Nilikuwa nakupiga matako ngumu.
Kuja uombe Mosiria msamaha. Kaa hapo.
Kwa vizuri.
Mudinyi, omba msamaha.
Geoffrey Mosiria.
Usismile, be serious.
Mimi nakwanga hivi hata nikikasirika I always smile. Mimi kama the accused Mdinyi.
You are accused, ama ulinidinya. Ulinidinya babe. Wewe ndio hata ulinipea hiyo pombe ah. Wewe omba msamaha.
Sasa siwache nimalize msamaha.
Not accused. You are the one. Beba acha upuzi.
Acha nianze afresh. My brother David, not David, Geoffrey Mosiria. I'm so remorseful nikiomba hii apology on behalf of me and my fiancée. We acted in a way that doesn't portray good picture both on social media and out of social media. I'm very sorry, and she's also so, so, so much sorry. What we did was not appropriate and was not something right to do on social media, regardless of whatever we used, however much we were drunk or whatever we used. We are so sorry. We even apologize to the public. We are so sorry. And from today, we promise both me and you that the same won't repeat itself again. Sindio? That marks the end of it. We are so sorry. May God bless you all.
Mudinyi, mi ndio naakusiwa. I am the one being accused, being trolled, being banned. And na Mudinyi na amekaa huko. Hiyo siku hiyo ndiye amenipea pombe 40%. I've never drank that kind of nini whiskey. Guys, mi na drankingi hii Asconi iko na 16,
Eti mtombi aliye.
iko na 16%. Hii ndio nakunywanga. Sijawahi kunywa 40%.
Hatuna kazi pia. Hatunanga.
Peter Kioi, mimi hata kama sina kazi lakini wewe kimaisha hatuwezi nifikia, so nyamaza tu.
Haya.
So that one should not be an elephant in the room.
Oh,
Okay?
yeah, guys, I've been waiting for Mosiria and finally ako hapa.
Yeah.
Cindy, so nataka hii microphone sasa tunyamaze watu wengine. Tu Mosiria na Cindy na Medusa ndio nataka hii microphone ikue kwao. If you have a question, kuna jambo unatulia tu wakiongea, baadaye unauliza. More so to my guest wenye wako hapa kwa guest. No, please don't interrupt this conversation.
Comment section are mad.
Kiongozi, uko aje?
Boss, mimi nilikuwa napita ukanipandisha hapa juu. I was just passing.
Nimekutumia message, sijui kama umeona, but anyway, karibu.
What?
Cindy yako hapa. Cindy nimemwambia ulisema unataka kumpatie kazi awachane maneno ya kufanya Tony ya huyu ndio Tony, huyu mwenye ako hapa. And he's a very learned gentleman. Amesoma Technical University of Kenya Mechanical Engineering, second class upper.
So, huyu ni engineer.
Yeah, the guy is an engineer, amesoma TUK. So nataka uongeleshe kama wako hapa. Hii conversation ni yenyu na yako na Kiswahili ni ngumu. Yako na wao.
Engineer.
Jambo brother.
Yeah, congratulations, you are a good engineer. Ulisoma miaka 5 ama miaka ngapi?
Thank you, thank you. 5.
5 years.
Yeah.
Sawa. I'm happy that nimekupata hapa. Nilikuwa napita nikakuwa pulled here na huyu ndugu yangu. Sikujua nitawapata. So yeah, the other day you are doing a good engineering work on your girlfriend Cindy live, which is not right.
So engineer, kama hakuna kazi uliamua ukuje.
Amehang.
Na
Uchungu sana kama engineer na kazi. Ni uchungu sana.
Hawa mtu amepiga simu or either of the two.
Ambayo umesoma. In my family I'm lucky to have two engineers, a civil engineer and a mechanical engineer who is also a doctor. He did his first degree in the University of Nairobi, had a first class honor. He went abroad, he did his master's and PhD. He's back and he's really doing an amazing work around trying to change the society. I have a network of friends who can link you to secure an employment so that you are busy doing real engineering work that you train, then the rest of the engineering work can be done in privacy. So I want to tell you, my brother, you and the sister there, nyinyi ni watu wa maana sana. Nyinyi ni watu wa maana na mko na potential. Nikiwaangalia hivi naona potential. When I look at the two of you, naona ni watu ambao mnaweza enda far. The two of you.
Thank you.
Mkishikana na mkae pamoja, kwa sababu umesoma na huyu dada pia vile anakaa, najua amesoma, but the reason why I came and took action against what you did on the social media, it was not the right thing. I'm also surprised that my friend Askofu aliwahi niita hii live, nikapatana na Mkamba, nikafikiria ni mtu anamsaidia, alikuwa na shida ya umaskini huko nyumbani, kumbe pia ni kitu kama hiyo yenye alifanya, yenye mlifanya. So ndio watu wananiuliza Mkamba yeye si alifanya. I didn't know. I got shocked. Actually hiyo pesa yenye nilitumia Mkamba, askofu, wewe ndio ulifanya hiyo pesa, ndio kupatia namba ya Children's Home, tume hiyo pesa huko inunue chakula watoto wakule, refund huko because those kids I rescue from the streets, they need to eat.
No problem. No problem.
But what I'll advise the two of you, ni kazi gani dada, ni kazi gani unaweza fanya?
Yes. Cindy, kaa vizuri.
Kwanza na dada.
Mimi naweza fanya kwa government because my bills are high. Ama nikae tu niombeombe venye nimezoea.
Lakini si ile yenye ulifanya.
Women rep ama MP. Yeah.
Sawa, wewe umesema unasimama kiti na kaka engineer.
I think I'll start by apologizing about whatever happened on those previous lives. I know we owe the public apology, and previously we had done it, and again I'll repeat it here that we are so sorry for the public and for anyone who we offended by that act. And again, I'm so sorry because you also got involved in this. I'm asking you to find a soft spot in your heart so that you can forgive me and her and find amicable ways to help her regain her account back because she has promised, and I've also promised that that won't repeat itself again. And I'll also ask maybe out of this platform if you can spare me at least 30 minutes of your time, either from Monday to Tuesday, so that we can have at least a coffee tukijadiliana tu. You can link me with a lot of people. I know you have got so many connections, and out of that I can get somewhere to earn my daily whatsoever.
Yeah, umesema umefanya engineering in?
I'm specified in production, mechanical engineering.
Yeah, I have a brother who is a doctor. I don't want to mention his name in this platform because he is not a media person. He's a doctor and he has a good network. He has done mechanical engineering and a graduate master's and a PhD. And he has a good network. He can help you. I also know a number of companies that need your expertise. Especially there is a company that is doing dealing with gas. How do you call it? This cooking gas. You understand? I know they need your expertise there.
There are a number of companies I know, but again, that's why I want to tell you, my brother, please, let's remember that what we do in the platforms, especially these media platforms, will one day work against us or in our favor. But now that this has happened, let it be the last one happening. And personally, mimi siekangi beef kwa sababu mfanyikazi wa serikali where I work, I'm there to listen to each and every person, to collect each and every person, and to tell people to do the right thing because we are here to protect the society, to protect our children. I know my sister here, he is a parent in one way or the other. And one day, internet, it never forgets. So as you grow, remember, one day this thing will come to haunt you. But since you have accepted and already you have given a public apology to the public, let me say that I'll look for a way to assist you, because sometimes poverty is what sends people doing these kind of things, being jobless, being idle. If you are busy and you are to wake up to work on the following day, you wouldn't have done what you did. But now, since you are idle and you found yourself, and now as an engineer, you have to do some other engineering works, which is supposed to be done in privacy and it happened to be in public, let it be the last happening. Please, isifanyike tena. On the other one, again, tafadhali dada yangu, hata kama unafanya kile unachokifanya, remember one day, ipo siku tuna grow, tuta outgrow social media. Leo TikTok ina trend, kesho kitu ingine itakuja. Kesho itakuwa ni platform ambayo watu wana network wakifanya biashara na kufanya money exchange, trading money and all that. And it might need some serious, you might meet some serious fellows there, some serious people, na wakiangalia waseme kwamba ulifanya hiki, unaweza pata kitu kidogo tu inakuchomea. So ni vizuri, hata niliona there's a lady called, how do you call this, who was shout, alikuwa anafanya hivi sana. Kuna mwanadada nilimmention, nimesahau jina yake. Anafanga miwani, alikuwa anajingisha mpaka anasikia chupa ama cucumber.
Alisha Kanini.
Achana na huyo. Kuna mwingine alikuwa kwa wa TikTok. Alisha Kanini anafanyanga ujinga yake, anarusha Twitter kila mahali, alafu Wakenya wana celebrate. Unajua watu wana celebrate ati to unite, si ati wanafurahia, ni ile people are idle. We have a number of people are jobless, they will celebrate you. People have time to celebrate the evils. But hebu ende ubatizwe leo kwa kanisa uone kama watu watakucelebrate. Nobody will come to celebrate you that you are being baptized. So all these things, people, the same people celebrating you that about what you, ni Nyako, anaitwa Nyako. The same people celebrating you today on these platforms will be the same people wakati umeitwa interview. Leo hii uitwe interview ya PS ama chief officer mahali. These same same people ndio watachukua hizo video wapeleke wakubae usipewe hiyo kazi. That's what happens. Leo wanakucelebrate. Leo hii kuna wale wamenitusi kwamba mimi nimewaingilia niachane nyinyi mkomboka, but the same same people ile siku yenye mtakuwa mnafanya interview mahali, and the same people wataandika na watachukua screenshot vizuri sana, watawalima na unapata una trend Twitter bila kulipia bloggers wa kutrendisha. That's how online is. So whatever we do on the media, let's be careful about it. Whatever you want it to remain private, let it remain private, because we are raising a generation. Like, right now watoto wetu wako kwa mtandao. Hata sasa hivi vile niko hivi, wangu hawajalala, wananitegea, wanaingia online waona kama baba yao ametoka live ndiye aende kuwaona. So you can imagine, wanaingia alafu wanapatana na nini? Wanapatana na video mtu akifanya tendo la ndoa la wazazi. So si kitu kizuri. Mi nimefurahia kwamba mmejiaccept what has happened. The rest will see how it can be addressed, but I want to assure you personally, with my network, I'll talk with the friends I know. Use Askofu will give you my number. You will share your CV. I'll try and talk to a few people to see if we can network you chini ya maji. Now this one will not come up anywhere. I'll keep this one as if this one will not come up anywhere, but I'll share with them.
Kama watapatana nayo, you'll know how to explain yourself, but uzuri you are a man, you know utajieleza nini ilikutuma hayo yote yafanyike. But all in all, I assure you I'll talk to a few network I know and I'll give you their numbers, you share your CV also and follow up with them. Najua utaangukia kitu mahali.
Mosiria, when are you available to meet this guy? Because mtandao hapa amesema he will take charge of kahawa. Nataka kukutana na huyu jamaa hawa wawili, have a sit down and just see of how we can help them. I know through my platform kuna watu wengi ume show up for, and it's just out of respect. We had all the way from the University of Nairobi and all that. It's not a favor or something. It's out of respect, and you just want, you mean well for the youth. So I don't know how is your schedule. Is it possible to meet these guys this week, kesho, Friday, whenever?
What I'll do right now, nitaangalia based on my schedule maybe, kwa sababu kesho niko na rescue ya watoto watatu walibakwa, three families wamebakwa na mtu mmoja na hajawekwa ndani, so naenda kufuatilia huyo mtu awekwe ndani.
Yes.
Jamaa amebaka watoto watatu na anashikwa, anaenda analipa polisi, anaachiliwa, apelekwe kotini. So nafuatilia hiyo, na kuna mtoto mahali nimetumiwa pia amepigwa sana, alafu mwenye kutuma ameanza kuogopa akisema kwamba jirani amemtishia. Pia anaweza kuwa na hiyo rescue. So either next week we can plan, we meet with them, ni wagai tuongee, but what I want to say is this: hatuwezi kujiulia, hauwezi kujiulia. Na pia what I know on the social media, pressure ya social media inaweza fanya watu wafanye vitu ambavyo sometimes wanafika wana regret. Tafadhali naomba yeyote kwenye hii mtandao usifanye jambo kwa sababu mtu mwingine alifanya akatrend nayo, ni wewe ufanye useme kwamba utatrend nayo. It can work for you or against you. That's what I'll advise the people here. And especially kama wewe unataka kuwa mzazi, kama unataka kuwa mzazi in future, ukuwe na watoto, mind about what you share on the media platforms because internet never forgets. Mtandao haisahau. Na unaweza kuwa una trend zaidi. Mmeona kuna ndugu ambaye nilimpeleka rehab, unaona anapiga yeye bado ako kwa bar. Nimesikia akiongea ako kwa bar, anasema ako jobless. Sasa kama huyo ako jobless atasaidiwa aje ikiwa hawezi acha pombe? So unaona kila mtu anafaa achoose life yake. So I'm happy you have chosen your life, the two of you. Mumeamua kwamba you need to do something that will keep you going. Unajua kuna watu wanaingianga wanakuwa na conversation online na wana tap tap, wanaitisha watu wana tap tap na wanawasort na wanapata kakitu wakiendelea kujipanga. Sikatai joblessness nayo iko. Askofu, watu hawana kazi, ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Pia education, watu walipata chance wakasoma, hawana kazi.
Hiyo ni
Hata ukiona Peter Kioi ako kwa baa, si kupenda kwake, anahitaji asapotiwe, na yeye akisapotiwa anajua atatoka kwa hii baa, eh? Akisapotiwa anajua atatoka kwa hii baa, na mimi namwambia bado chance yake iko, akiamua bado tumshikilie mkono tutamshika, but I know each and every person ako na potential. Every person ambaye ako hapa kwa hii live ako na potential ya kuwa whatever he want. The problem we have is that yani we live in a system whereby kama una mtu wa kushika mkono unabaki tu ukiteseka. Uko na degree yako, uko na PhD yako, lakini kama una mtu wa kushika mkono unabaki ukifanya nini? Ukiteseka. And that's why I always tell people, let's talk the truth. Vijana wamesoma, hawana mboka. Wabunge wale wanachaguliwa, viongozi ambao wanafaa kutengeneza sheria zifungue nchi yetu, investors wakuje, wakienda pale wanaenda kurecover ile pesa walipatiana watu kuwachagua kwa viti. Unaona jamaa huyo amesoma, hata akisimama kiti ya MP kwa sababu za ni engineer, anaweza apply hiyo knowledge yake mahali haezi pewa kwa sababu hana pesa ya kupea watu.
Siri usinikajange peke yangu, ongeza kolo.
Lakini mtu
Usinikajange peke yangu, ongeza kolo hapo ndani kwa mix.
Wewe na Kolo tukishikana mtaenda mbele. Unaona sasa Kioi, unajua kuna kitu moja nimerealize. Ukitaka kujua Kioi yako huyu jamaa sijui amesoma mpaka kiwango kipi, but he's a very sharp man.
Please. He's very sharp.
Kioi, you have the brains. You have the brains, you have the potential. The same way kuna engineer hapa, lakini wale ambao wanapata hata viti kuchaguliwa, unapata mtu ameenda amepiga wash wash mahali, amevuruta pesa, anakuja analetea mama, anamchagua, Akiingia bunge anaenda kuvuruta pesa, afikirie about employment. That's why we need to rethink. Come 2027, let's vote for leaders who will sort our problems, provide solutions, not leaders who will give us handouts. Pesa nao watu wakule, wakiwaletea mkule, lakini muwafanyie ile kitu. Sawa. So ndugu yangu nitakushika mkono. Naomba mniruhusu sababu niko kwa njia Aha.
Hi, Mosiria. Hi, before you go, hi, this is Mtandao. Hello, hi. We've met before.
Hi, brother.
But listen, two things here. First of all, I'm very glad what you said earlier about SHA. It was very important for you to talk to the president. You spoke for us, so thank you for that. I've got to give you crop on that, so thank you. And number two, you see, internet is giving us opportunity to interact. And I think young people, so they miss that mentorship or guidance online. So maybe this is something that you guys can sit down and see, how can we use this opportunity to mentor young people as well? Because it's a huge platform, and it's
I think Facebook, actually Meta is doing good work, is paying people well. Meta inalipa watu wale wako na content. Kama huyu dada sasa angekuwa Meta na kuwa anafanya content yake mzuri, angekuwa anafanya ile kitu alifanya, kwa sababu Meta inalipa mtu mwisho wa mwezi hata 100,000, 200,000 depending na views zako. So we need to start Na ni kweli what Askofu, what Kioi is saying is right. Watu wakiwa joblessness na wakiwa idle will do anything to earn. That's why people are online on social media trying to earn something out of it, trying kuambia watu wa tap tap, wengine wanajituma mpaka wanafanya vitu zingine. What I'll do where I sit sometimes, if I'll come across an opportunity, like you mumenipea assignment moja ya huyu ndugu, mmenipea assignment moja ya huyu ndugu, mi nitafuatilia nione vile nitamsaidia, kwa sababu ako na makaratasi, si mtu ati anaenda kutafuta.
Usiwahi ona mrembo yeyote, sawa?
Oh, I do.
Promise. Promise.
I promise.
Umepromise hiyo tu. Ukipata kazi unisahau, wallahi nitajiua.
Cindy, hebu ongea na Mosiria. Unajua uko ukirusha maneno huko na huko. Sasa Mosiria ako hapa, ndio maana nimetafuta Mosiria. Nataka face camera, weka simu vizuri uongee na Mosiria. Yes, hapo.
Hi Honorable. I'm so sorry. Nimeinua mikono. I've raised up my hands.
Naomba msamaha. Say sorry.
I'm sorry.
Okay.
Cindy, siongee vizuri.
I thought nilidhani ni mtu wa kawaida.
Siongee
Cindy,
I accept. Yeah.
Unajua si uko na mtoi mjunior?
Yeah, Junior, but uliniita mama haikunifurahisha.
Hapana, siwe ni mama mtoto, mama mtu, mtoto lakini mama mtu.
Ulisema mimi ni mama mkubwa.
Okay, wewe ni mama mtoto, mtoto mama. Si uko na mtoto? Wacha nikuulize swali dadangu. Do you know the reason why nilicome out ku raise kufuatilia hii kitu? Sio wewe tu, kuna wengi wamefanya hilo, lakini nimetagiwa hiyo video ndio nilikuwa nataka kujua nini hii. Nikapatana na sauti ambayo ulikuwa unaitoa ambayo haifai kutoka nje, ambayo nikiwa katika Wizara ya Mazingira ilikuwa noise pollution, nilikuwa napigiwa simu naenda kuzima. So leo hii unajua, nakumbuka nikiwa mtoto tukiwa shule kulikuwa na mchongo wa no. Si unakumbuka ile mchongo wa no?
Yeah.
Unachongoa, huyo anakuchongoa. Na unajua vijana tulikuwa na hiyo. Imagine mtoto wako achongolewe kwamba mama yako unatulingia hapa na mama yako anafanya nini? Anapiga kelele kwenye mtandao itakuwa vipi? Sitakuwa ni itamuuma sana, sitamuuma. So wacha tu protect sani wako na tu protect watoto wa wengine kama Alicia Kanini, wao Sheri Gabriela na huyu Baha wa kuingisha vidole kwenye tundu la takataka.
Na huyu Kores ambaye pia alikuwa anatembea kama mwanamke akiact content, tukafikiria ni content, kumbe tundu la takataka linatumika vibaya. Watu kama hao tuweze kuprotect watoto wao because we have a generation we are raising, na hii generation yetu iko online, lazima tuwa protect nao wasiende kupatana na mabaya wakichongolewa na wenzao. Saa mami, wewe ni mrembo mpaka una potential, mpaka uko na bwana mzuri hapo.
Yeah, I've understand.
Angalia huyo jamaa wako, mpeleke mfunge ndoa ndio asikutoke.
Hapana, hana kazi bado, mi ndio breadwinner.
Wewe ndio breadwinner. Sawa, tutamsupport. Sawa sawa. Sawa,
Thank you so much. Ni venye sijasoma Geoffrey, usini nini tu. Mi unajua sikumaliza shule. Some things you have to learn.
usijali.
Yeah, but I am doing that so my sons will get better life.
Sawa. And what Askofu?
Yes.
There's something we need to do. I'll talk. There's a friend of mine who runs a college called ICS in CBD. We want to start a mentorship program where we'll be teaching content creators on how to do content that is going to earn them a living in a decent way. He's going to start a curriculum whereby he trains young people on content creation. Young content creators wanaenda pale wanatrainiwa, hata kama itakuwa like a 3 months course whereby people are taught on how to do content that can be, they can get jobs in companies to do advertisement, they can get jobs in government institutions to advertise on their behalf, and also the government has to give opportunities to advertise government programs through content creators, because it's right now we have content creators who have more viewers than even KBC. Kuna content creator ambaye anashinda KBC.
True, true, true.
Hata mimi media platform yangu inashinda KBC. We have people who have platforms zinashinda hizi media houses zote zenye zimejiestablish.
Si hata mimi nimeshinda KBC.
Hata wewe umeishinda.
Kiongozi, kuna swali hapa naona watu inapita sana. Is there something now that Cindy amesema yeye livelihood yake ilikuwa hiyo account yake inasemekana imebaniwa na pesa zingine hapo za TikTok. Is there something yenye unaweza fanya kumsaidia hiyo account irudi ama kivipi?
What we do, already erase this issue.
Mosiria, I'm sorry to cut you short. According to the comment section, wanaomba kama unaweza kurestore account ya Cindy because I know you are verified. You can just recommend to TikTok that this happened na unaweza irudisha. Please, ambia manager wako aandike tu kwa TikTok na itarudishwa. Cindy anaweza kuwa na coins hapo, anaweza kuwa na tu pesa ziko hapo, na kuomba kama mzazi msamee na umrudishie akaunti yake because I am very sure and I'm very certain that ukiandika itarudi.
I'll do that as you have advised. Well, I'll do that as you have advised, and I'll also, but let me talk to them tomorrow in the morning. I'll engage them in the morning. I'll talk to my media manager to engage them in the morning and tell me what they have to say.
I think Cindy, umesikia hiyo?
Amesikia, she's here.
Yeah, so
Sema na Auka.
Kiano, ha? Gatuzi la Nairobi, kijana Mosiria. Guys, if you are here, you've not followed the host, hujafuata Mosiria, hujafollow please follow.
Hata Omondi amemwongelesha vizuri sana kabla hata Omondi amemuadvise akamwambia, unajua hapa hivi kila mtu anakusherekea, hata kusherekea kwa online, but maisha ni yako.
Omondi.
Omondi amempatia a very genuine advice which nobody will tell her. Nimeona Omondi, nimeona live yake akimpatia genuine advice. Unless we are in a
You see, let me tell you first and foremost, Geoffrey Mosiria, mheshimiwa. Anytime you do something uone watu wanapinga, we jua umefanya the right thing. Let's start from there. Anytime in this society that we are living in that you will ever do something, then people be like, "Oh, can what, what?" Know that you have done the right thing. Let me tell you. Okay, if you watch that video, nilikuwa kwa hiyo live hiyo siku. Okay? Mheshimiwa, hii TikTok kuna kitu inaitwangwa tendency. This is Rome. When you go to Rome, mimi siwezi advise Cindy anisikize, but a third party yule ambaye hajazoeana na yeye Yule ambaye they say a pastor has never been welcomed in their own hometown. Hata niwe na advice kiasi kubwa aje, she will never listen to me. So at least it takes a third party advice ile asikize. Honestly speaking, from a perspective of a parent that I am, whatever she did was wrong. And if I was her, I would have gone for a public apology and perhaps tried to reach out as a way of damage control other than hii kelele napiga hapa kukutukana ama throwing words. This one is an ill advice move she's taking. Okay? Angeenda hata through public apology or something, it would have made some senses. Lakini whatever they are doing is wrong. Na si ati wamelewa, si watu wamelewa, si ati watu wako under influence of drug, ni mtu ni mazoea. It is the state of getting used to something. Wanajua at the end of the day hakuna kitu itafanyika. Forgetting that kuna watoto, kuna nini, kuna wazazi, as in it is a whole system. Unaona?
Unaona hata wewe mahali huko saa hii, siaoni watoto wako behind the scenes. Wakisikia kelele kama hiyo, how do you feel?
Correct.
So what I'm trying to say, my brother, leo hii hata mimi nikiingia live nipate mtu anafanya kitendo kama hicho, nitakaa hapo na nitatizama na nitarecord na nitatumia yeye kama funzo kwa wengine. Kwa sababu siwezi ati toka, nitarecord na nitareport na nitatoka hapo kama nimetake action, because kazi yangu, unajua watu wengi hawajui kazi yangu. Na wacha ni clarify. Kazi yangu ni kwa lugha ya Kimombo ni Chief Officer in charge of public participation. Tunafanya public participation even on digital spaces. We can engage citizens and give their wapeane maoni yao, they want us to support them. Kuna citizen engagement, engaging the citizen, kuengage wananchi. Hata in this platform we have to engage our citizens and make sure Nairobians are happy and those who come to Nairobi are okay. And also we engage the citizens to know what services they want from us, what they want us to improve on na maoni yao. Customer service, huduma kwa wananchi, customer service. I'm in charge of customer service. Eh? Huko ndio complaint zote zinakuja.
Mosiria, Mosiria, Are you aware that here on Kenyan TikTok space kuna live zenye watu wanafungua wanacheza ngoma na wasichana wana dance, unatuma money gun, wanapaka mafuta, wanapiga matako pap uchi. Are you aware of that?
Sijawahi ona, ndio sasa umeanza kunifunza.
Have you seen that?
I've never seen it, but I need to see and see if it's something that is si basi I think mahali imefika basi iko hivi ndugu yangu.
Iko?
Auka. I think kwa sababu kuna watu wanataka kuwa kwa hizo ni kama zile clubs zenye ziko na strippers. Kama kuna watu wanataka kuwa na hilo, TikTok ikuwe na age fulani ina access hii. Ikuwe na kama unataka kufanya tendo kama hilo, unafungua account ya kuentertain watu. But again, it should not be in a public space where every person, kids can access. Unaona? Na ikuwe limited to specific time. Kama kuna watu wanataka hiyo entertainment, mimi siwezi wazuia. Kwa sababu hata mimi tukiwa kampo tulikuwa tunapanda hivyo tunaingia zile clubs zilikuwa downtown pale, ukikunywa bia yako kuna mastripa mao wana dance hapo.
Tribeca.
But now here's a space that is there for everyone. Tunaweza kuwa na adult entertainment. Watu wazima sisi tunaweza ona vitu kama hizo, ufurahishe macho, ukienda kwa nyumba una deliver nayo, lakini si eti iwekwe kwa open space where our kids are seeing. Imefika mahali mtu anataka kutrend sababu ana content yajulikani, ame lose visibility, anataka kutrend, anajirekodi kama Sheryl Gabriela, anatuma, alafu anasema ni mtu alileak. Mbona huyu mtu hajamripoti ashikwe kama ni mtu alileak? Waache kucheza akili. Mwingine ni kijana anaitwa Baha, mtu anajirekodi akijingisha vidole kwa tundu la takataka, anaguza matakataka, alafu anarusha kwa mtandao, ndio tumuongelelee, ndio trend. Kama anataka kufanya vitu yake ya tundu la takataka, sienda akafanye mahali, lakini asiweke kwa digital space where we are seeing. Uko kwa kanisa unafungua Facebook, umeona notification, unapata ni tundu la takataka, unapatana nayo ya Baha. Hii ni upuzi. Ni mwanamke mwingine anakuja ku act hapa live, mwanamke mzima ana act akilala na mwanaume akifanya tendo la ndoa akitoa sauti za kiajabu ajabu. Kuna wajinga wenye wanafurahishwa na hizo, lakini nimepata kwamba paka mnyama iko na akili kuliko binadamu. Umeona paka ikifanya tendo la ndoa? Umeona paka Ikienda hata haja kubwa haja ndogo, paka endangi choo mahali watu wako, paka afanye tendo la ndoa mahali watu wako. Utasikia tu juu ya mabati ikilia kuru waki, utajua hiyo ni paka, hapo kuna yenye imeshikwa, lakini hawajai jitokeza mahali watu wako. Mbona watu wasichana wetu hapa paka imewashinda akili? You know, let's tell the people the truth.
So, Mosiria, umesema these guys are doing all these things for in exchange for livelihood, whatever it is. Monday Cindy akikuja kwa ofisi yako, unaweza mpatia kazi?
Nitamsaidia kutafuta kazi na nitahakikisha amepata kazi. I have a network of friends, I'll talk, I request some, mwambie tu wa create kazi hata kama ni ya waitress wa